Right, ebana, baada ya Whozu kutangaza kifo cha Manunu ambaye huyu ni mbwa maarufu wa Wema Sepetu, watu wengi walichukulia positive, wengine walichukulia negative kutokana na namna mtu ambavyo ametafsiri tukio hilo ambalo wasanii kadhaa walimpa pole Wema, wengine kwa kejeli walikuwa wanacheka and some stuff like that. Hasa Wema Sepetu bwana, yeye ametoka hadharani kupitia ukurasa wake wa Instagram, japo kwenye mitandao mingine alishaposti story kadhaa akionyesha kusikitishwa au kuhudhunishwa na kifo cha mbwa wake maarufu ambaye alikuwa akimpenda, aliyeishi naye kwa miaka 6 ya hivyo. Sasa kupitia ukurasa wake akaandika kwamba hii posti ni kwa wale wanaomiliki mbwa au wanaopenda mbwa. Kama haumiliki mbwa, basi story hii au posti hii haikuhusu. Wema Sepetu ameandika, sihitaji negativity at this point kabisa, maana kuna wengi wenu mnafanya kama comedy which is not funny at all. Manunu alikuwa sio tu mbwa kwangu, alikuwa familia. She was part of my life. My heart is in pain. Nilimzoea sana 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 na she is irreplaceable. Alikuwa kiumbe mzuri, mwenye upendo na kila mtu, msikivu. She was a protector. Nilikuwa nina guardian angel wangu, my own personal bodyguard. I will surely miss my baby girl. The loneliness I feel inside me is unexplainable, but everything happens for a reason, na tunapaswa kushukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa waliopata nafasi ya kumwona Manunu wanafahamu Manunu alikuwa ni kiumbe wa aina gani. Kumpata kama Manunu will not be easy. Nimekubaliana na hali na nitazoea with time. Asanteni kwa wote mlionipa pole za dhati na hata wale walionikebehi na kunibeza. We live different lives. Sio lazima wote tufanane, either kitabia, kimaisha au kiimani. Rest easy my sweet baby girl, I will surely miss you deeply. Akamalizia Wema kwa kusema, our memories is what I carry with me and I know you were a happy baby wakati wote wa uhai wako. Hiyo ni message au ujumbe ambao Wema Sepetu ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wengi walizani kwamba hato verify issue hiyo au hatoongelea issue hiyo kwa sasa hivi, lakini ametoka hadharani kwa shukuru ambao wamempa pole kwa dhati, lakini pia kuwaambia wale ambao wanambeza kuwa tunaishi maisha ya kiutofauti kiimani, kivyovyote vile. Sasa ukiangalia kwenye ukurasa wa Instagram, wengi wamempa pole, lakini pia Diva the Boss, mtangazaji wa Wasafi FM, akaandika pole my love Wema Sepetu, ninajua hasa unavyojisikia, how it feels. Wengi wamempoteza, I mean wengi wamempa pole kwa kifo cha Manunu. So ukijaribu kuangalia posti hiyo, mastaa na watu ambao ni pets lovers, wapenda mbwa wame show shout out, lakini pia wameonyesha pia kusikitishwa na kupokea kwa masikitiko taarifa za mbwa huyo, kwa sababu ukiangalia pia Diva the Boss, mtangazaji wa Wasafi, ameandika ujumbe akisema, Wema Sepetu, pole my love, I know exactly how it feels, ninajua kabisa namna unavyojisikia. Wengi ambao wanapenda mbwa, wanapenda wanyama wamesikitishwa na kifo hicho, wengine pia wakimpa pole Wema Sepetu. So that is how it is. Ni PMTV. Cheers.